Bwana mtazamaji wangu, leo tuko live kabisa na mashabiki wa timu ya BILOMBE. Tunapiga nao story kidogo kabla ya mechi kuanza ili waweze kuambia jinsi gani mechi itakavyokuwa na wanatarajia nini kuhusiana na mechi ya leo. Habari yenu?
Nzuri, tuko sawa baba, tuko poa,
Mnaendelea vizuri? Mko poa? Aise, mechi ya leo mnaonaje?
tutafunga, hakuna kuona, tuko na ushindi leo
Yeye ni mashabiki wa timu gani?
kwa BILOMBE.
BILOMBE. Bwana.
Jogo ya wika baba, ndo sisi.
Mnahudumia. Bwana, mkiangalia pia timu ya Miracle imejipanga vizuri sana kuhusiana na mechi ya leo.
Hata ijipange haiwezi jipanga kama sisi.
Bwana. Lakini ndio hivyo. Hebu ngoja tuseme kitu fulani labda cha utani kama kidogo. Hivi BILOMBE ikifungwa wenyewe mtajisikiaje?
Ni kawaida, ni raha tu.
Bado tunabaki ni mashabiki hapo hapo.
Alafu ikifunga mtafanyeje?
Ndio, yani hapo ndo kawaida yetu.
Ndio shida ni.
Ndo shida sasa hapo tukifunga.
Mtabaki kwenye chupi, aisee ni hatari sana. Da, bwana, mimi niko hapa naangalia mechi. Naangalia mechi, watakaofunga sawa. Mimi sina upande wote. Mimi sina upande wote, lakini sawa, napenda pia mfunge kwa sababu tayari nimeongea na nyie.
Msipigane huku.
Sawa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kushiriki kwenu.
Asante, tuko hapa.
Tunashukuru.
Kuna mtu yeyote anaweza kaongea jambo lolote
Kuhusu nini jambo kama jambo gani?
kuhusu mechi ya leo nini? Mtu yeyote?
Kuhusu mechi ya leo tutafunga, tuko na imani tutafunga.
Hamtofanya vurugu.
Kama ni vurugo tutafanyia kwetu nyumbani, sio huku kiwanjani.
Sisi waga tunajiheshimu sana, watu wa BILOMBE tunajiheshimu, kuanzia wajwere wetu na mashabiki tunakuwa tunajiheshimu sana.
Bwana, habari yako?
Nzuri kaka.
Unaitwa nani?
Dema mama de vile waka eh?
Bwana, tumekutana na Devile leo.
Yeah.
Hebu tuambie ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya BILOMBE, shabiki sugu kabisa, damu damu.
BILOMBE hiyo.
Yeah.
Hiyo ndio BILOMBE moja.
BILOMBE moja hiyo.
Leo ni finali. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mechi ya leo?
Mimi naamini kama vile BILOMBE itafunga tu kama kawaida yake.
BILOMBE itafunga.
Ndio.
Bwana, timu ya Miracle na yenyewe imejiandaa. Unajua wameleta usafiri pale, gari wamekuja nayo. Sijui wewe unaonaje kitu kama hicho kuhusiana na mechi ya leo?
Hiyo ni kawaida kakaangu, lakini ninavyoamini mimi na ninavyotarajia na kutegemea, naamini BILOMBE itafunga tu. Hatuna wasiwasi wala hatuna oga.
Basi labda tuongee kitu kimoja. Hivi mkifungwa BILOMBE yenyewe mtajisikiaje?
Tutashabikia tu mashabiki, shabiki kama shabiki huwaga haogopi matokeo. Tukifungwa ni kawaida kufungwa, naamini tutafunga tu, ni kawaida yetu.
Du? Alafu mkifunga itakuwaje leo?
Tutashabikia, yani tutafurahi, yani tutakesha.
Leo mtakesha.
Tutakesha.
Alafu unajua siku nyingi sana mchukui kombe. Sijui leo hii kombe ya leo mnaionaje leo kwenu?
Yaani hii kombe ya leo naamini 100% italala mikononi mwetu bwana.
Du.
Hii kombe.
Basi tuambie kitu kimoja kwa watu wote wanaotutazama na watu wote watakao kutazama kuhusiana na mechi ya leo na kuhusiana na mpira kwa ujumla hapa kambini Nyarugusu.
Yaani nasema kwa jumla, shabiki yeyote wa BILOMBE ategemee matokeo mazuri. Leo tutabeba kombe, ni lazima tubebe. Yaani wategemee matokeo mazuri kwa siku ya leo.
Aisee, ni hatari.
Wafurahi.
Ni hatari leo.
Ya.
Asante sana.
Ya, mama de vile ka huyo moja hiyo.
Bwana.
Trois, lakini leo nimekuja kuona BILOMBE. Huyu BILOMBE ndugu yangu, naomba Mungu wampige leo ndio nifurahiwe maisha yangu, ndio hapo nakubali. Na dada yangu ndo alikuwa mshabiki na mdhamini wa SD3 anaitwa Melanie. Ndio mimi niko hapa Kosovo na najua kipitu tulipiga Miracle moja mpira kule, waliniamini mimi ni mfumo wao, ila niambie ndugu yangu.
Poa sana, poa sana.
Aha.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kosovo International, kambi zima nifahamu maisha yangu, hata Ulaya wananifahamu eh?
Bwana. Asante sana kwa kushiriki.
Ndio nashiriki, ngoja kwanza, nashiriki kwa sababu leo ni Miracle na BILOMBE, na leo nione mshindi, ule mshindi mwenye atakuwa leo ndio tamshabikia maisha yangu.
Ndio. Asante sana.
Sina pingamizi yoyote ndugu yangu, na nyinyi mrushe.
Asante sana. Bwana mtazamaji wangu, leo tunakutana na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kitajiri katika mechi ya leo. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Sio ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa BILOMBE.
Wewe ni wa BILOMBE, unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Salumu Ngoi Nishi Pachacha.
Bwana, hebu tuambie mechi ya leo wewe unatarajia, yani una mategemeo gani ya mechi ya leo?
Mechi ya leo kweli ni mechi nzuri sana. Mimi na matarajio ya BILOMBE atakuwa na ushindi.
BILOMBE atachukua ushindi. Eh bana, ukiangalia timu ya Miracle pia Warundi wamejipanga vizuri kuhusiana na mechi ya leo. Wewe unaonaje hicho kitu kweli?
Ndio, unajua katika upinzani wa timu mbili lazima kuibuke mshindi, lakini mimi kweli ninavyoamini timu ya BILOMBE ni timu ambayo iko vizuri sana, na hata kwa upande wa mashabiki najua watu wako vizuri sana, na hata pia timu ya Miracle kweli imejipanga kwa sababu imefika finali. Ni timu ambayo nayo pia ilikuwa na nguvu zaidi, lakini kwa jinsi ambavyo BILOMBE wanavyoshinda katika hizo mechi za nyuma, naona ushindi utapatikana.
Eh bana, tunashukuru sana.
Asante sana.